Magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo presha ni miongoni mwa magonjwa ambayo yamekuwa ni hatari ambayo hasa zaidi hupelekea kifo. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa ya Mawenzi imefanikiwa kupokea vifaa tiba na vya kisasa ambavyo vimerahisisha kuokoa maisha. Karibu tukamsikie daktari bingwa wa magonjwa ya dharura lakini pia ICU ambaye yeye atakwenda kutueleza kwa kina namna bora utendaji kazi wa vifaa hivi vinavyoweza kuokoa maisha, lakini pia ni dalili zipi za hatari ambazo wewe hupaswi kuzipuuza unapokuwa nyumbani ukihisi hali yako tofauti ya kiafya, ufanye nini ili uweze kufika mapema katika kituo cha huduma za afya kabla madhara hayajakupata. Karibu uweze kusikia maarifa haya. Mimi ni Amos Mwakitalu, hii ni elimu ya afya kwa umma. Ungana nasi leo.
Majina yangu ni Dr. Leonard Mroso, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura na ajali, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi, na ni msimamizi wa vitengo vya cha dharura pamoja na wagonjwa mahututi, yani ICU. Katika hospitali yetu ya Mawenzi, vitengo hivi nilivyotaja tu, serikali imefanya uwekezaji mkubwa wa vifaa vya kisasa, mashine za kisasa zenye teknolojia kubwa kwa ajili ya kuwezesha kutibu wagonjwa wanaougua walio katika hali mbaya, hali mahututi, ili kuwarudishia uwezo wao. Tuna vifaa na mashine mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa kama mashine za kusaidia katika upumuaji, mechanical ventilator za kisasa kabisa. Tuna mashine ya kuamsha na kuendesha mapigo ya moyo, defibrillator. Tuna mashine za kumonita na mapigo ya moyo na jinsi ya utendaji kazi wa mwili. Tuna mashine za ultrasound katika ICU yetu, lakini pia tuna mashine za kupima na kuona hali ya balance ya acid na base katika miili yetu, pamoja na madini mbalimbali, gesi mbalimbali ndani ya damu kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa aliye katika hali ya mahututi. Vifaa hivi ni vya teknolojia kubwa, ni vya kisasa kabisa na vinatusaidia sana kuokoa maisha ya wagonjwa ICU pamoja na idara ya dharura. Kwa wananchi, moja, tupende kuzifahamu afya zetu. Tuwe na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara. Unaweza kujiwekea utaratibu angalau kila miezi 3 au miezi 6 unaenda kucheki afya yako. Sasa hivi kuna magonjwa mbalimbali yameanza kuonekana sana, magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano pressure, shida za figo, stroke, kiharusi. Sasa kwa mfano tukichukulia mgonjwa wa pressure, dalili ambazo ni mbaya kwake, red flag, anatakiwa akiziona awahi kituo cha kutolea huduma ni iwapo atapata kichwa kuuma, kichwa kinauma kama kinagonga, na mara nyingi inakuwa ni eneo la nyuma kisogoni. Anapopata mapigo ya moyo kwenda kasi, anasikia mapigo ya moyo yanaenda kasi. Anapokuwa akiona ile picha ya mtu haioni vizuri, anapokuwa anaangalia, kama ni mtu anamwangalia au kitu chochote, ile picha haionekani vizuri, inakuwa blurred. Anatakiwa wahi katika kituo cha kutolea huduma. Lakini anaposikia maumivu kifuani, hasa upande wa kushoto, maumivu ambayo yanaelekea bega la kushoto na taya la kushoto yakiambatana na ganzi, anatakiwa wahi kituo cha kutolea huduma. Lakini pia anapokuwa amepata ghafla anasikia maumivu makali kifuani au tumboni, anatakiwa pia wahi kituo cha kutolea huduma. Na iwapo ameanza dalili za shida ya kupumua ghafla ndani ya masaa na zinaenda kuongezeka, hizo pia ni dalili mbaya kwa mgonjwa wa pressure. Lakini kingine pia, iwapo ghafla amepoteza uwezo wa kuongea, akiongea lugha inakuwa slurred, inakuwa hawezi kutamka maneno vizuri, au hawezi kuinua mkono au mguu, au upande mmoja wa uso umelegea, hauna nguvu, ni muhimu achukuliwe upesi, apelekwe hospitali pale anaweza kusaidika kwa upesi kabla madhara mengine hayajaendelea kutokea. Ushauri wangu kwa wadau wa serikali katika utoaji wa huduma za afya katika upande wa ICU na dharura, Moja, tunahitaji sana ushirikiano katika kufadhili utoaji wa hizi huduma. Kwa mfano kupeleka elimu kwa jamii ili kuongeza uelewa wa magonjwa, uelewa wa hali mbalimbali. Tunahitaji sana ushirikiano wa washirika wa utoaji wa huduma za afya, lakini vile vile usambazaji wa ile miongozo ya uchangiaji wa huduma. Tunaona serikali inajitahidi kusambaza, lakini tunahitaji pia kusaidiwa na wadau katika kuzifikisha katika ngazi ya chini kabisa mashinani, ili kila mtu aweze kuzielewa. Lakini pia ni muhimu pia wadau wenyewe pia wakawa wanazipitia na kuzisoma, ambao ni wananchi, wakawa wanazipitia na kupata uelewa wa hizo. Lakini pia kama kuna wadau ambao wako tayari pia kufadhili kwa advance, kuongeza ubora wa hizi huduma, pia ni jambo zuri kama wanaweza pia kuwasiliana na hospitali na vituo vya utoaji wa huduma pia wakaweza kufadhili.